Tunashukuru tena kukutana siku ya leo kwa channel yetu inaitwa Winnipeg Swahili TV. Ninawapenda na ninafurahi tena kwa wewe kutupea muda wako wa kufuata kipindi chetu hiki ambacho kiko kila Jumamosi ama kila siku ya sita ama Saturday. Tunashukuru na tunawakaribisha wote katika kipindi chetu hichi ambacho tunaendelea na mapointi zetu ama na mafundisho yetu, tukiendelea kufunza sana kwa ajili ya mtu wa ndani. Kama jinsi tulivyosema, tunakuja juu ya kusaidia mtu wa ndani, cause mtu wa ndani akisaidika na mtu wa nje atasaidika. Na leo tuna ingine funzo, chapter mpya ambayo tunataka tuongelee kwa leo. Lakini mbele ya yote, acha kwanza tuende tumshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu anaongoza yote na yeye ndio iko kwa control. Acha tutukuze Mungu na tushukuru. Bwana Mungu, tunasema asante, tunashukuru jina lako tena kutuwezesha sisi pamoja na wapendwa wote wanaotufuata ulimwenguni mzima kwa muda na wakati kama huu, kwa kipindi kizuri hiki ambacho Bwana umetupea nafasi ya kukipartage na wandugu zetu. Bwana, ninaenda ombea ndugu yangu yoyote yule katika live anatufuata kwa muda na wakati kama huu. Acha neno hili Mungu lipate kwenda kupenya maishani mwake na lipate kumsaidia, kumupatia na kumuelimisha kwa kiwango fulani. Ninashukuru Mungu kwa kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi na kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kwa majina mimi ninaitwa Rajabu Mubulwa Heritier. Nina mke umoja na watoto 7. Nimeshukuru nina watoto wazuri ambaye Mungu amenipea na mke mzuri. Nasema asante kwa Mungu kwa hiyo. Vile vile tena tutaenda na mafundisho yetu ya kwamba tulikuwa tunaongelea hii wakati wote kwa ajili ya kichwa yetu kubwa inaitwa ni vigumu kwa mtu kushindwa. Na kama ni vigumu spesialement kwa sisi wa Kristo kushindwa, tuko naenda sasa na kosoa sababu gani tunashindwa kana ni vigumu, kwa sababu maandiko yanaonyesha mara ngapi ya kwamba ni vigumu sisi kushindwa. Na kama tuko nashindwa, tuko naenda na kosoa baada pointi moja baada ya pointi nyingine, ili tufikie kiwango kile mwanadamu hataweza shindwa tena, kwa sababu iko mandatorisé kuweza. Tuko maana tuko condamné à réussir. Na hapa kwetu rien n'est impossible. Hii mafundisho yetu rien n'est impossible, kwa sababu ni verse imeandikwa na ni kweli ambayo Mungu amesema. Na hii wiki, hizi siku zilizopita tulikuwa tunaongelea juu ya kusikia Mungu, na sio ndio mafundisho yote, lakini tunakamata kama introduction tu ndio tuko nafundisha, na kwa sababu mafundisho ni makubwa, kusikia Mungu, kuwa source ya wengine, kuona yote ile ni mafundisho mengi, lakini tunapenda tukupatie ile kwanza ya muhimu ambayo ni introduction katika hiyo mafundisho. Mungu akitupea wakati kutakuwa na muda tutawahi labda kuingia ku profondeur ya kila mafundisho, lakini tunapeana kwanza le nécessaire pour que mtu ademare nayo. Na ndio maana tume stop kwa hiyo topic yetu, tunaenda topic nyingine leo ambayo tuliwahaga tangia wiki iliyopita ya kwamba wiki hii tunafundisha umungu ndani ya mtu. Donc la divinité dans l'homme. La divinité dans l'homme, combien de fois l'homme est Dieu? Mara ngapi Mungu ni Mungu, mtu ni Mungu? Kwa sababu maandiko yanahakikisha hiyo kitu, na maandiko yanatuonesha mara ngapi sisi tuko extraordinaire. Ninasema ukijitambua ndugu yangu, utatoka katika ujinga mingi ambao ulikuwa unaumia. Na ndio maana sasa acha tuanze na topic yetu ya leo ama mafundisho yetu ya leo ambayo kichwa inasema ya kwamba umungu ndani ya mtu. Lakini sababu kichwa yetu kubwa inasema ya kwamba ni vigumu kwa mtu kushindwa. But leo tunasema kichwa ndogo ni kwamba umungu ndani ya mtu. Mtu ukijitambua wewe ni nani, ndio unakuwa naishi selon connaissance uko nayo. Aliye mjinga anaishi kadiri ya ujinga wake. Basemaka la bouteille donne ce qu'elle contient. Maana kitu kina mtu anapeana kile kenye uko nacho, na ukikuwa mjinga utaishi kadiri ya ile ujinga wako. Wewe ukifikiria unaishi katika kweli, ama unafikiria unaishi vizuri, kumbe unaishi ndani ya ujinga. Na leo Tunapenda tuoneshane sisi ni wanani ndani ya Mungu, ili tujue sasa, kwa sababu somo litafata sasa ni kufanya agano na Mungu. Na nilikuambia wakati utasoma agano, najua ushafanya agano, sikatali, lakini tutakufundisha na utaona kama labda ulikuwa hujafanya agano na inabidi ufanye agano, na utaona ya hii turu itakamata. Kama zingine zote zilikuwa ziakamata maisha yako, hii turu itakamata. Kwa sababu utaona kama ulikuwa kao yafaa agano, ulikuwa unafaa bla bla, utaona sasa gisi ya kufanya agano. Na ndio maana katika yetu kujua sisi kwanza ni wanani katika hii mafundisho ya leo, acha tuanze na mwanzo tu hapa kwenye Mungu alianza sema juu ya mwanadamu, na ndio hapo tunaanza. Tunaanza na Mwanzo 1 yake tunasoma 26, 27. Ni hapo Mungu amesema kwa turu ya kwanza, akasema juu ya mwanadamu. Na ndio sasa acha tusome tusikie Mungu alisema nini, na ndio tufate hiyo maneno gisi Mungu alisema. Tunasoma Mwanzo 1, 22, 26 mpaka 27. 26 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba, na mwanamke aliwaumba. Amen. Yes, acha tuisome kwa Kifaransa juu kuna maneno ninatafuta hapa kwa Kifaransa na inaisema, ninaisikia iko wazi kwangu, naisikia vizuri. Tunasoma ni Genèse Mwanzo 1. Tunasoma Mwanzo 1 inasema hivi, 26 hapa kwa Kifaransa inasema hivi, inasema: Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et sur tout le reptile qui rampe sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Biblia inasema, na hapa hapa ndio tutaanzia kutumika mafundisho yetu. Kuna maneno mbili mbili zenye Mungu amesema za muhimu hapa katika ili somo. Anasema hivi: Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image et notre ressemblance. Hiyo ndio maneno mbili niko natafuta kwa hii verse. Na Mungu hapa ni Mungu njo alikuwa anapatia directement Musa, alikuwa anaongea na Musa, iko namwambia gisi alifanya, aliumba dunia, gisi uumbaji ulikuwa ni Mungu njo iko naambia. Donc ni maneno inatoka exactement kwa Mungu enye iko direct kwa Musa, na Musa alikuwa anaiandika kadiri Mungu alikuwa anasema. Hakukuwa anafikiria kivyake, but alikuwa na repete ile maneno akiandika tu. Ndio ilikuwa kazi ya Musa. Lakini ukifata kwa vesi hii kuna maneno mbili hapa ambaye ni makubwa, ambaye watu wanaipitaka tu kwa spidi wanaenda. Na hiyo maneno ndio tunashindwa kuona umuhimu wa mtu kwa sababu tunapita na spidi kwa hii neno. Biblia inatuambia hapa 26 ya kwamba puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa namuna yetu. Ni vitu mbili tofauti. Sura ndio nitone kwa dictionnaire. Tukifata dictionnaire tuambia image c'est reproduire ce qui est exact. Ukitengeneza kile kitu kinafanana. Kwa mfano hapa ninaweza kuwa nina simu, nikifanya ingine kitu kama hii simu inaitwa ni image. Image ni kuproduire kile kitu tena kiko sawa sawa na kile kenye wewe unataka ulete yako example yako. Na kama Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu, ni kusema ni tu reproduire kingine kiumbe ambacho kiko kama gisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu image c'est reproduire ce qui est exact, kureproduire ile kitu, maanake kureproduire maanake ni kuko kitu kikisha kwa déjà produit ambaye ni Mungu iko tayari. Mungu anataka kujirecreer mwingine sense. Mungu anataka kujireproduire. Njo nasikia anataka kujifanya tena. Njo Biblia inasema kwa sura yetu. Ni kusema Mungu akafanya ingine kitu nyiko kama yeye. Akafanya kiumbe ambacho inamfanana exactement. Ni kusema Mungu ana masikio, Mungu ana macho, Mungu anaonaka, Mungu anasemaka. Ndio maana mie pipi pia ninasema. Na ndio maana verse inatuambia kwa sura na kwa namuna yetu. Sura tumepata ni kwa gisi tulivyo. Maanake gisi niko ndio gisi Mungu iko. Ni verse, siyasema vyangu kutoka kichwani. Ni verse nasema kwa sura yetu. Ni kusema image, mimi njo image. Hii yenye mko naona sahi kwa TV ni image yangu. Exactement. Njo bibi hapa unasema mu dictionnaire tuambia c'est reproduire ce qui est exact. Hii image yangu si exactement mie. Morphologie yote njo mie. Njo hiyo image uko naona. Sasa Mungu akasema niumbe ingine image kama gisi niko. Njo akamuumba mwanadamu. Ni kusema kitu moja ama kiumbe kimoja kilio na kiko kwa image ama kwa sura ya Mungu ni mwanadamu peke yake. Sio viumbe viwili. Ni mwanadamu peke yake. Njo iko kwa mfano ya Mungu. Vingine viumbe vyote vyenye Mungu aliwahi umba havijawahi kuwa kwa mfano ya Mungu. Sofu mwanadamu peke yake njo kwa mfano ya Mungu. Hiyo ndio pointi ya kwanza tunabidi tujue. Niko tuko manake Mungu sisi tuko ni photocopie ya Mungu. C'est exact l'image de Dieu. Mungu alijirecréer, akajiumba tena, make muyeye akatoa amo kitu ya kumfanana exactement yeye. Hiyo njo image. Tukamate pointi ya kwanza. Juu tusisahau kichwa chetu ya neno nasema umungu ndani ya mtu. Na tunaanza na pointi ya kwanza ni kusema kwamba Mungu anajirecreate, anaumba mtu exactement kama gisa alivyo, anajiumba de nouveau. Sasa kujirecreate mwingine sasa naweza sema. Na tuna verse yenyewe na tuhakikisha katika verse ya kwanza Mungu anasema juu ya mwanadamu na anasema na tumufanye mtu, parce que Biblia inasema puis Dieu dit faisons l'homme à notre image, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni kusema mpendwa, gisi ulivyo pale uko mfano ya Mungu, uko image exacte ya Mungu yenye alireproduire gisi ulivyo pale. Ndio pointi ya kwanza ilifo juu. Tunaenda pointi nyingine ambayo iko kapitali katika ile 26. Pointi ya pili nasema katika ile Mwanzo moja sorry, Mwanzo 1:26. Tunaenda point mule mule 26, kuna pointi mbili. Pointi yake ya pili nasema hivi. Pointi ya pili nasema selon notre ressemblance, kama namuna yetu, kwa namuna kwanza, kwa sura yetu, kwa namuna yetu. Huko nyumbani mahali huko, tafuta ressemblance mulugo, tafuta ressemblance. Sio mimi nitafute peke yangu, na wewe tafuta pale kwenye huko, uangalie maana ressemblance ndio nini, maana ya image ndio nini. Juu sema ni mimi ndio nimetunga, ukamate maana ya ressemblance. Ceci se ressemble, hiki kinajiressemble na hiki, hiki kinakuwa na fanana na hiki, kinakuwa na fanana. Ressemblance ndio nini? Wewe peke utafute kwa lugha yako ile najua, utafute maana ya hiyo ressemblance. Hapa Biblia inasema, hapa dictionnaire inasema ressemblance inasema reproduire le même élément pour un autre objet. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema maelema yenyewe inaweza kuwa na compose vitu vyenyewe vina compose nguo yangu vikuwe mwiye nguo, manake kukue nguo mbili, si ndio sura mbili, hizi nguo mbili, lakini vile vitu vyenye vimetengeneza hii mwili vikuwe tena mwile ile vimetengeneza hii nguo viwe tena mwa hiyo nguo. Tumesikia? Bwana Yesu asifiwe. Najua watu hawapendaki, watu wanajionaka tu mimi ni kaka Popi mbele ya Mungu kama kakidudu kama kaliani. Hapana.
Mungu alikuumba akitumia energy yake yote akufanye kuwa mtu wa muhimu zaidi. Ndio maana alikuumba kwa mfano. Viumbe vyote aliwahi mbele yako, hakuna kila aliumba kwa mfano wake isipokuwa wewe peke yake. Na zaidi, pointi kubwa zaidi ya wewe kuwa na image, pointi kubwa zaidi ya image, akasema à notre ressemblance, kwa namuna yetu. Manake sisi tuko kwanza kwa sura ya Mungu. Namba 2, sisi sorry wapendwa, sisi tuko kwa namuna ya Mungu, tuko kwa sura ya Mungu. Kitu ya pili, sisi tena tuko kwa namuna ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa namuna atuambia ressemblance, atuambia c'est reproduire. Reproduire maana kuko kenye kisha kuwa kwa produit ambaye ni Mungu yeye peke aisha kuwa. Kisha Mungu anasema reproduire les, kisha nini definition anasema reproduire les mêmes éléments pour un autre objet. Maana vile vitu venye vina compose umungu, Mungu tena akabi reproduire ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema ndani mwangu muna makapasiti ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwangu mimi muna vitu vya kimungu, muko matresor, muko utajiri wa kimungu uko ndani ya mwanadamu. Hapa nasema mwanadamu, si asema Biblia yasema tumuumbe Mkristo kwa mfano wetu. Hapana. Mungu anasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa ni mwanadamu ndio kwanza niko nasema. Na Mungu hakuwa kusema oh huyu Joshua kuwa mpagani, mimi natoa ile makriteri. Hapana. Ni Mungu alimuumba mwanadamu tu hivyo. Ni kusema hizi makriteri na kwa mpagani kunaweza kuwa zile makriteri za kimungu zinaweza kutanika hata kwa mtu yule asiyemwamini Yesu, anapata zile makriteri za kimungu. Alors Biblia tushapata definition tuambia kwa mfano ni kusema maelema yenye iko mwa Mungu ikuwe tena musie. Vitu venye viko mu composition ya umungu vikuwe musie. Ndio maana Mungu ni muumbaji. Mungu wanamuita ni muumbaji. Mungu ana, on dit que Dieu appelle à l'existence ce qui n'existe pas comme s'il existait. Anaita vitu venye haviko kama viviko. Na mwanadamu naye analeta à l'existence vitu. Par exemple, Mungu alisema jua iwe, jua ikawa. Na kwa kuwa mwanadamu naye iko na hiyo nature ya kuleta kitu kwenye hakuko, mwanadamu naye akafanya simu. Mfano kidogo hiyo. Simu haikukua hata image ya simu. Mais kwa sababu mwanadamu iko na esprit de création, iko na ile nature ya uumbaji, iko na nature ya kuleta kitu kwenye hakuko, mwanadamu akatengeneza simu. Mwanadamu akatengeneza ndege. Loi naturelle inasema ya kwamba, ama tukisema force pesanteur hawezi permettre kitu kikale mwewa. Hata nikiacha karatasi tu kidogo hivi kwa nini itaanguka chini. Lakini mwanadamu akafanya kitu kinabeba matoni kiko mwewa. Matoni na matoni ya uzito, gari zinabebewa ndani ya ndege zinaenda ndani ya hewa. Unaona mara ngapi? Alifanya nini? Alileta murien mahali kuko zero, akaleta ako kitu mwanadamu. Na Mungu avec dans son esprit de création anaitaka vitu na vinakuwa. Mwanadamu naye analeta kitu pale kwenye kukua kitu. Ni juu ya nini? Juu iko na nature ya kimungu. Unaona wewe mwanadamu. Hapa haiko asema mwanadamu mzungu, mwanadamu mublake, mwanadamu mshokola, ni mwana wa Adamu. Kila mwanadamu iko na nature ya kimungu, iko na caractère spirituel de Dieu, ziko ndani ya mutu. The caractère spirituel de Dieu zinaishi ndani ya mutu. Ndio maana mutu anaunda kitu. Kwa mutu banasema inventer, aliinvente kitu. Kwa Mungu balisema créer. Lakini ni kuleta mahali hakuna, unaleta kitu. Mwanadamu analeta. Mwanadamu leo mnanifuata mahali yote. Ni nini? Inabidi kuwe kamera ziko hivi, vitu mingi viko. Mwanadamu analeta at tel point que kila mwanadamu iko anaanza kuona. Mnanifuata mahali yote. Ni juu ya nini? Tuko ndani yetu na esprit ya création, na esprit.
Ya kimungu, ile nature, ile machenga ya kimungu iko ndani mwetu. Njo mfano, njo ile kusema à notre ressemblance. Sio mimi njo nimesema, ni Mungu njo alikuwa anaambia Musa. Akasema tumfanye mtu, nina repeat, ni Mwanzo 1:26. Tumfanye mtu kwa sura yetu, à notre image, selon, kama vile ressemblance, selon notre ressemblance, kama vile namna yetu. Na ressemblance tukasema ressemblance, kama tukisema hii elema inajiressemble na hii elema, ama hii kitu kinajiressemble na hiki, ni kusema ma elema vile vitu vilitengeneza hii kitu ndio vilitengeneza hii kitu, lakini sio kitu moja, ni vitu mbili, lakini viko na macomposition moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uko na nature ya kimungu mwewe. Ndio maana unajiona mara ngapi wewe unaweza create kitu, unaweza tengeneza kitu na kinakuwa. Kamera zikukua wakati ya Yesu kukua maavion, wakati ya Yesu kukua vitu, lakini mtu alileta par la connaissance de Dieu yenye iko ndani ya mtu. Mungu alitia mtu elimu yake ya kimungu. Ni sasa mtu ajue tu kutumia ile elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiria tumepatana hapo kwa hiyo point. Tangia tu verse ya kwanza Mungu anaanza ongea mtu, Mungu anaonesha mara ngapi huyo mtu amemuumba na nature yake. Mara ngapi huyo Mungu amemuumba huyo mtu na vitu vyake ndani. Na ndio maana tuna produire ka vitu. Angalia dunia leo gisi na yala na vitu viko extraordinaire. Leo kuna kuwa mashini enyewe ukivala hapa, maana ukivala hapa iko connecté na kompyuta yako. Ukivala tu hivi, ukifikiria kufungula kompyuta, kompyuta inajifungula, unaona kompyuta inajifungula. Ukifikiria nataka niandikie ndugu Solomon, automatiquement kama ni ku Facebook, nataka nimwandikie ku Facebook, automatiquement kompyuta inajipeleka pale ku Facebook. Ile maneno uko nafikiria kompyuta iko naandika. Leo tunafika pale, njoo kwa mwanadamu iko naenda leo. Juu ya nini? Iko na esprit ya création. Iko na esprit ya kuleta dans le néant, analeta kitu. C'est ça l'homme, mes frères. Haiko l'homme blanc ama l'homme noir, c'est l'homme tout court. Iko na esprit ya kuleta dans le vide, il amène quelque chose. Kwenye hakukukua kitu kuna kuja kitu. C'est ça, ndio maana hakutukukuwa na gari. Lakini leo tuna gari. Hatukukuwa na avion, leo tuna avion. Hatukukuwa na courant, leo tuko na courant. From nowhere mtu analeta kitu. Ni kama vile Mungu kwa kuumba akaleta kwa akasema na jua iwe, na jua ikawa. Mwanga iwe, mwanga ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mara ngapi mtu iko na amo na nature ya kimungu, iko na maelema za kimungu ziko ndani yake, ambaye inabidi ukuwe na ile connaissance juu uanze kujiona kama uko muhimu. Juu ukijiona mimi nikapanya, mimi nika kitu kidogo, mimi ni mavi, mimi ni buchafu. Sasa saa ngapi unaweza jua kama niko na nature ya kimungu, ni react kama mtu mwenye niko na nature ya kimungu? Hakuna. Itabidi utajiona tu kama panya, utajiona kama takataka, utajiona kama buchafu, utajiona kama mavi, unajizarau na hakuna gisi uoperate vile vitu vya kimungu uvifanye vifanye kazi. Lakini ukiona kama mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, niko na uwezo wa kuleta vitu maana mahali hakuna, ndugu yangu, utafanya vitu. Ndio maana wale watu wote wenye wana create vitu mudunia ya leo, wale wetu watu unasikia waliunda kitu, tutafika kule sasa kuingia le pouvoir du penser na de l'esprit, utaelewa zaidi. Lakini kwa ufupi, wale watu wote walitengeneza, waliunda, walifanya vitu, utakutanisha kwanza wako na ile connaissance ya kujua nono, mimi ndani mwangu muko nature ya uumbaji, wako na hiyo kitu mwakili yao. Tanka yao ya kuwa na hiyo kitu mwakili haiwezi kuwa. Na ndio maana kama tunakuja hapa ni kukupatia connaissance juu ukuwe na ile esprit mwakili, uanze tumia ile esprit, ukuwe na ile donc mind, set mind, useti akili yako vile, uprepare akili yako, uanze fikiria exactement kama nina uwezo wa kufanya kitu. Haikuwa ajabu mwenye alifanyaka simu akufanyaka maji juu afanye simu, mwenye alifanya kamera sio maji. Juu wewe unashindwa kuseti akili yako, unaona mwenye alifanya ni maji. Ni sasa tunafanyaka juu wewe unaishue, unaona mwali resila salenda kuzimu. Hapana, kuna mtu alifikiria na akafanya kitu.
Na tutaona aje Mungu analeta mafikiri na zinafikaka na tunaziacha. Utajiri Mungu mingi Mungu anatuletea na tunaitupa tu. Juu ya nini? Ya manque de connaissance. Hiyo kwanza njoo ujue enye Mungu atuambia. Lakini mwiyo hiyo verse tukisoma tu hiyo verse yetu ambayo ni verse sheria hapa, ile 26 unasikia et qu'il domine, tunapata moya tatu ambayo tutatumia mwi verse. Na huyo mtu adomine, ndio bakaanza taja sasa adomine mu kila kitu kenye sasa Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake ule mtu sasa atawale. Manake mtu wa kwanza kwa sura ya Mungu. Kisha kuwa sura ya Mungu, ule mtu iko na karaktere ya kimungu, iko na manecha, iko na maelema za kimungu. Vitu vinamkompose ni vitu vya kimungu. Zaidi ya ile maelema ya kimungu ambayo inamkompose, but ule mtu sasa tena anapaswa tawala kwa vyote vyenye Mungu aliumba. Umenisikia mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia yale unapaswa fanya kwa maisha yako? Uko oblige kutawala. Oblige kutawala. Sisemi Mkristo kwanza, hapa ni mwanadamu, kwa sababu ni verse kwa mwanadamu kutawala. Ndio maana nampagana anatawala, kwa sababu yeye ana developer tu anatawala. Na kama mwanadamu anatawala, jua ana developer anatawala, ni kusema kuna ile possibility ya kutawala, kwa sababu Mungu ashatuambia tutawale viumbe vingine vya aliumba. Ama ukisoma ama tunaweza enda ama tutasoma nyuma kwa kisi wanatuambia kwa Yohana, lakini kwanza nilipenda ni mentionner kwamba tuko watawala. Zaidi ya kuwa watawala, tuna image za kimungu, musie tusahau hiyo mapointi. Tuko image ya Mungu, tuko na maproduits za kimungu, musie njo umungu sasa, njo umungu ndani ya mtu. Muna vitu vya kimungu ndani yetu. Kwanza hapa ni mtu wa general. Zaidi ya mtu wa general kuna sasa na katika ile mtu wa general kuna ile ingine kudominer sur tout ce que Dieu a créé. Tuko na capacité ya kudominer. Na hapo Biblia inatuonyesha tangia mwanzo kuna vitu ambavyo benye Mungu anatuumba navyo ambavyo tuko na ile capacité. Na Yesu wakati naye alikuja, Yesu wakati alikuja kama Kristo ulimwenguni, akapenda afundishe watu ama apende kuonesha umuhimu wa watu. Mungu Yesu akakonfirme hiyo maneno, akakonfirme maandiko ya kwamba mtu ni Mungu kweli. Kuna umungu ndani ya mtu. Ndio maana tunaitwa wa Mungu. Unaona, tunaitwa wa Mungu wadogo hapa. Na tusome Yohane 10, napenda hii verse sana ya Yohane 10. Tunasoma Yohane 10, tunaanza 31 mpaka 35. Yohane 10 31 mpaka 35. 31 inasema hivi, Yohane 10 inasema, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyinyi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe hu Mungu. 34 Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojaliwa neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutenguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati enye na hakukuwa anajiita Mungu, ni wakati alikuwa anaambia anasema niko ndani ya Bwana, anaonesha ile Abrahamu alizaliwa, njoo hapa kulitoka ile problem asa niliona kuzaliwa kwa Abrahamu.
Ileta shida mpaka wakalogota maji asema mpige. Lakini sasa Yesu akawauliza sasa, kwa vitu vyote vizuri nimeshawatendea, ni katika kitu gani mnataka mnipige mawe? Wakamjibu, hatuwezi kukupiga mawe kwa sababu ya kazi njema yote unayotenda. Lakini kama tunataka kukupiga kwa mawe kwa sababu wewe kama mwanadamu unajifanya wewe kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mwanadamu unajikompare kama Mungu. Oh, Yesu akawaambia, njoo hapa ku 34 nawaambia, njoo hapa ku 34 nawaambia. Oh. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati, maana katika Agano la Kale haikuandikwa kama mimi nimesema nyinyi ni miungu? Maana Yesu ndio alisemaka mu Agano la Kale kama ni Mungu. Ni Yesu anajihakikisha hapa ya kwamba yeye ndio alisemaka ile neno mu Agano la Kale kwamba ni Mungu. Na mu Agano la Kale Biblia inasema Mungu akasema nyinyi ni wa Mungu. Lakini Yesu anasema ni yeye ndio alisema hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia haikuandika katika Agano la Kale ya kwamba mimi nimesema nyinyi ni wa Mungu wadogo. Nyinyi ni wa Mungu. Na kama aliwaita kuwa wa Mungu kwa sababu wamejaliwa kupata lile neno la Mungu. Na andiko hilo aliwezi tenguka, maana aliwezi kugeuzwa, aliwezi kubadilishwa ya kwamba nyinyi ni wa Mungu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwanza tusome Zaburi tuone kama kweli imeandikwa kama kweli mwanadamu ni Mungu. Tukisoma katika Zaburi ni Zaburi 82, 82, 6 mpaka 7. Ya, kwa wengine inaweza badilika kwa sababu Zaburi matitre samwe inakuwa inabadilika, lakini kwa hii inasema ni 82 mstari wake wa 6 nasema hivi: mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa mkuu wa wakuu. Mungu anasema sisi ni wa Mungu, lakini sasa tunakufa, inaonekana tu ni mwanadamu iko nakufa, na tukianguka ni kama mfalme, ni kama prince kwa Francais nasema ni kama prince anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke yake anatuhakikishia kama sisi ni wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Anasema tuko wa Mungu kwa sababu tumejaliwa kupata lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe sio gisi unajionaka, oh Mungu, mie niko takataka, mimi ni mchafu, mimi ni kitu moya bure. Hauko kitu bure mpendwa. Wewe sio kitu bure. Mungu hakukuumba wewe kuwa kitu bure. Mungu amekuumba wewe mtu wa muhimu, na ndio maana Mungu anataka kutumika na wewe, anataka kutumika na maisha yako kwa sababu wewe ni muhimu kwake, anakuhitaji. Si kusema wewe ukikosekana Mungu hatakuwa, Mungu yuko na taishi, lakini ametumia energy mingi, niseme kwa lugha hiyo, juu akufanye wewe. Ameinvestire muwe vitu mingi. Mungu ametia muwewe vitu mingi sana ambaye hakuwahi kuitia kwa kila kiumbe chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mara ngapi wewe si mtu kawaida? Unaona mara ngapi wewe ni mtu wa heshima? Sasa inabidi ukuwe na hiyo elimu kwanza, ujue kama mimi sio hiyo takataka najionaka, sio hiyo garbage najionaka, sio ile panya pusu najionaka. Hapana. Wewe ni mtu muhimu, acha kujiachilia vile. Jua kama mimi ni mtu muhimu ambaye Mungu ananiconsider sana kuliko vitu vyote viliumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa Yesu yuko anasema, na katika Agano la Kale wanatuhakikishia, wanatuonesha mara ngapi Mungu alisema ya kwamba nyinyi ni wa Mungu wadogo hapa. Sisi ni wa Mungu. Lakini tukikufa tunaonekana ni mwanadamu alikufa. Lakini sisi ni wa Mungu. Mpendo, unaona mara ngapi wewe ni muhimu ndani ya Mungu? Unaona wewe ni muhimu sana. Kwa nini unajizarawaka? Inabidi ujijue wewe ni nani. Ujijue uko compose ayo njo umeumbwa, vitu gani viko mwe. Mpendo, nifate mzuri. Hii mafundisho sio ya wabebe spiritual, sio ya watoto. Tunafundisha watu wenye wameelewa, wamekomaa. Kujua vitu viko mwe. Kitu nataka ujue vitu viko mwe. Capacity ziko mwe, pouvoir ziko mwe, nguvu yenye iko mwe. Uko compose na nini? Uko compose na kuweza. Uko compose wewe unaundwa na kuweza kila kitu na kufanya kila kitu mpendwa.
Ndio maana tunaunda saa hii, tunatengeneza taa, tunatengeneza ndege, tunatengeneza hiki na kile, ni kwa sababu tuko na ile, ni vitu vinatucompose na bidi ujue hiyo. C'est pourquoi hauwezi échouer, my friend, hauwezi kushindwa mpendo, kwa sababu uko compose na vitu vya kushinda, sio vya kushindwa. Inabidi ujijue. Niliwahi kuambia wiki iliyopita ya kwamba mtoto wa mfalme asipojua haki yake anakuwaka iko kama iko considéré kama.